Yeah, thank you so much kwa wale wote ambao mnaendelea kutupata kutoka kwa kila pembe ya dunia. From those people from diaspora, we really love to have you in our studio today. Tuko hapa kwa siku ambayo ni siku ya saa to tunasemanga ni super sato, and mambo ni mengi tumeyafanya, but then tunaendelea kusonga kabisa. Ikiwa kwamba leo ni ile siku tunasema kwamba ni siku ya kufurahia. Kuna michezo ambayo imechezwa, kuna watu wengi ambao wamekuwa hii leo, pia tumekuwa na matanga, tumezika Magoha na mambo mengi ambayo yametukia siku hii ya leo. And now today we are joined na guest of the day today ambaye atakuwa ni dada yetu kutoka pale diaspora, but I know she has got something to tell you kwa sababu she has got something ambayo kidogo inasaidia. Najua kwa kwamba saa hii kuna wale vijana ambao kuna ma heart attacks, tunaelekea pale Valentino. Kuna lives ambazo zinawapiga vibaya sana, so unapata kwamba hauna moral, hauna maisha, but then straight to the point kwamba leo tutastahili, tunajaribu tu kuongea some freedom. Kuna mahali mtu ametoka, the freedom inakonayo hivi sasa, ana feel kwamba Mungu amemtoa mbali, ana feel kwamba Jehova amemtoa mbali. And now before tuendelee mbele, kwa sababu niko na huyu the guest anakuanga mwimbaji, anakuanga ni pastor, so kile ambacho atafanya leo ni ataweza kutufungulia kwa maombi and then we get to continue. Edina, karibu sana.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Aha, utatufungulia.
Shukuru Mungu kwa kunifikisha. Nimefurahia kuingia leo kwa hii studio yetu Gucha Ogembo TV. By the way, thank you kwa kunialika na ninashukuru sana.
Karibu sana.
Haya, wacha basi niombe.
Alright.
Mtakatifu Baba usiye juu mbinguni, tumekuja mbele zako tukisema ni asante. Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, umetutoa mbali na umetufikisha mbali Baba yetu. Tunajua Baba utatuacha, utaendelea kusimama na sisi usiku na mchana, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe unayejua hesabu za nywele zetu, Mungu tuonekanie, usituache kama mayatima, ila Baba tushikilie. Nenda nasi, maana sisi ni wenye dhambi, hatuna la kufanya kwa hii dunia, ila tu ni wewe tu tunayemwabudu. Tunakuhitaji Mungu, ukuwe msaada mbele zetu. Tumeinama mbele zako tukisema Mungu unastahili kuabudiwa. Nenda nasi maana wewe ni baba yetu. Ni katika jina safi nimeomba hata na kuamini. Amen.
Amen. Asante sana kwa kukaribisha ama kutuingisha kwenye show na maombi. Sasa kwa wale wote ambao wote kutoka kwa kila pembe, we are asking kwamba ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa kwenye studio zetu za Gucha Ogembo TV, unaweza ukasubscribe na pia comment kwenye hapo kwenye section hiyo ya comment, na pia kwenye mkono wako kulia unaangalia pale kuna jina limeandikwa subscribe. Ikiwa kama huja subscribe, tafadhali fanya vile na tuweze tukaendelea. Kwenye studio naitwa Papa Isaac Leonard na yule ambaye ni mgeni wa siku ya leo anaitwa Edina Moraa. So leo tunaongea kuhusu the freedom ambayo tuko nayo siku ya leo, the Freedom Friday ambayo tulikuwa tuifanye jana, lakini tukaona kwamba acha tuifanye leo. So this still we do have that freedom, na pia tungependa tu kuongelea vitu viwili vitatu kuhusiana na maisha ya dada yetu na vile amekuwa pale. Ndio kuna watu ambao kidogo kuna story ambazo zimezipitia in life na hamjawahi zisema, lakini leo tuko na dada yetu hapa ambaye atajaribu kutueleza tu about vile ameanza maisha yake na vile amefikia maisha yake, na kila angependa kuadvise wewe yule nyumbani uko depressed kwa sababu ya hali ya maisha ya kitambo, uko na shida mingi, lakini dada yetu hapa leo hii ataweza kutuongelea. Mwanzo ataanza na story yake, yeye anatoka wapi na kwao ni wapi na ako wapi sasa hivi. We get to know the short story kuhusu Edina. Edina, karibu tena, tuambie wewe ni nani na umetoka wapi and all that.
Mimi kwa majina naitwa Edina Moraa, kwetu ni Ogembo. Na leo naongea kutoka diaspora Saudi Arabia, Middle East. Namshukuru Mungu kwa umbali huu, maana yeye amenilinda kwa umbali huu. Ninasema ni Mungu. Sikuwa najua siku ya leo ningefika hapa, lakini Mungu ni wa ajabu. Mungu amenitoa mbali, na Mungu ukiona mtu ako hali hii na ako kwa mazingira kama haya ya kujitafutia, jua huyo mtu ametoka mbali.
Mm.
By the way, Mungu hutoa watu mbali.
Mhm.
Tunamshukuru na tunamuinua kwa umbali huo.
Yes. Naam, so watu wangependa kujua ulizaliwa wapi na hapo mahali ni kwenyu. They want to know the story kukuhusu.
Okay, mimi by the way my mom alikuwa ameolewa na mimi. By the way, it's a sad story, but mi kitu yenye kwanza naambia watu wako kama mimi wasi give up in life. Mungu wako na anaokoa walio chini, anawaleta juu, na walio juu anawashukia.
Mm. Yeah.
Yeye ni msaada kwetu.
Mm. Mm.
Mimi kuzaliwa kwetu ni Ogembo. By the way, my mom was married with me and nikakuwa kama yule mtoto wa kukataliwa juu mama aliolewa na mimi.
Mm.
Vile mama aliolewa na mimi, so mzae yeye hakuwa ananipenda tu, hakuwa ananipenda by the way kama mtoto wake.
Mm.
So mimi nikakuwa mtoto mwenye ako nje ya familia, lakini kwa ile maisha ya kung'ang'ana kama mama wako hiyo akiona, lakini Mungu naye ni nani?
Mhm. Mm.
Mungu alisimama na mimi akanitetea, akanipigania usiku na mchana, akanishikilia na akaweka mkono wake kwangu.
Mm.
Sikuchukua kokote ama nianguke ama nife.
Mm.
Mungu akanitoa kwa ile maisha ngumu.
Mm.
By the way, namshukuru Mungu na ninasema yeye ni mwema na anazidi kunitetea kila siku na amenifanyia mengi. So wakati mamangu aliolewa na mimi, acha nirudi.
Oh yes. Mm.
Wakati sasa mamangu aliolewa na mimi, mi nilikaa ile maisha sasa ya kuhangaika. Nilikaa aje?
Mm.
Mamangu by that time mi sikuwa najua kama mamangu aliolewa na mimi, lakini wakati watoto wengine walizaliwa kutoka nyuma yangu, nilikuja kugundua kwamba mimi sikuwa mtoto wa ile familia juu ya yale yenye nilikuwa napitia yalikuwa magumu.
Mm.
Mamu akienda anga niseme like mama akienda hata kibarua hivi aniache kwa nyumba, so mzaa alikuwa ananitesa yake yote.
Mm.
Mzaa alikuwa ananifanyia mambo mbaya, ile mbaya hata huwezi fanyia, yani ile unyama ingine huwezi ambia watu.
Mm. Pole sana. Mm.
Like one day my mama alienda kibarua hivi akaniacha kwa nyumba.
Mm.
Venye aliniacha kwa nyumba, unaona, kwa ajili ya utoto. Mimi naye nikaenda kwa jirani tu, kulikuwa na wageni. Mimi nikaenda huko kunini kuona tu juu ya utoto. Mimi nikapepa mtoto nikaenda na yeye kidogo kidogo tu nikasikia naitwa.
Mm.
By the way, mimi nilikuja nisikie mzaa anasema nini. Kufika aliniambia weka huyo mtoto chini.
Mhm.
Nikaekelea yule mtoto chini. Vile niliekelea yule mtoto chini, by the way, aliniambia otherwise wewe hufai kuitwa mtoto wangu, otherwise enda ambia babako akutafutie babako.
Mm.
Mi sikumjibu, akaniambia ekelea mtoto chini, nimesema.
Mm.
By the way, nikaeka yule mtoto chini.
Mm.
Venye nilieka yule mtoto chini,
Mm.
alinianza kukimbisha,
Mm.
alinikimbisha almost one hour, lakini Mungu naye ni Msamaria mwema aliyekuwa na juna chai akasikia kilio changu, alikimbia akanishikilia.
Mhm. Yes. Mm.
Venye alinishikilia mimi naye nikakimbia nikaingia ndani ya chai, nikasema Mungu wangu, kama umeniokoa leo usidi kuniokoa kila siku.
Mm.
Mimi nikaingia ndani ya chai. Kutoka hapo sasa maisha ikaanza kunibadilikia kabisa, maisha ikabadilika kabisa, maisha ikanibadilikia yangu.
Mhm. Sasa kidogo kabla hujaenda mbele, na tungependa kujua huo ulikuwa ni mwaka gani ambapo mzazi alianza, okay, mwaka gani ulianza kupitia hayo mateso?
Niangalie WhatsApp, utaniwia radhi nione WhatsApp nini. Mke na yeye na WhatsApp zake.
Okay,
So ya kidogo tu.
right.
Naam, huyo ni Edina akitueleza hali ilivyokuwa. By the way, I never stated exactly kile ambacho angetueleza, lakini ukiangalia ni hali aliyokuwa akipitia ama nzuri.
Iko kwa meza.
Ilikuwa tu ni hali ngumu, alipita mateso, na hata wewe huenda pale uko pale nje, na najua hii story ni ngumu sana, hata ni nzito ukiendelea kuisikiza siku ya leo. Si story rahisi, lakini itakupa moyo, itakutia moyo at the end of it all, kwa sababu bado utaelewa kwamba hata ukipitia hali ngumu bado utaweza kustahimili na utaweza
Driver masio si anako kwa gate.
So, kwa hivyo yes, najua hapo so, yes, tuendelee.
Eh, nimemaliza.
Also ukasema ulifika kwa kukimbisha, ukafika kwenye chai, ukakaa huko, ukaambia Mungu kama umenisaidia hii leo unaweza ukaendelea kukaa.
Nikaambia Mungu kama umeniokoa leo hii utazidi kuniokoa kila siku.
Mm,
Mi nikakaa huko kwa chai. By the way, venye nilikaa huko, mi venye nilikuwa nimekimbia na nimechoka. Hiyo yenye iko kwa chai.
mm, mm,
Mi venye nilikuwa nimechoka, mi nikalala. Kulala, mamu yeye anakuja ananitafuta. Mungu na sijui nini iliniamsha kuamka nikapata kwa saa 2 usiku.
mm,
Lakini si kwenda kwa nyumba, mi nikaenda kwa jirani nikalala.
mm, mm,
Penye nililala huko, sasa kwenda kwetu ilikuwa ni shida. Yaani naenda kama ile kitu yenye unaona venye unaona sana ile umbwa yenye inaiba mayai unaikimbisha.
mm, mm,
Ukiona hivi alafu chichi mzima sasa watu wanajua wewe ni yule mtoto wa si damu yao, unaona venye watu wanakufanya. Sasa kwangu ilikuwa hivyo.
mm,
Kila mtu yani alikuwa ananipata tu hivi ananiambia songa nipite, chu wewe si damu yetu.
mm, mm,
Sasa mimi nilijitia moyo.
mm,
Kuna anti yangu alikuwa hapo, nilikuwa naenda kwake tu naomba mnipe msaada tu nilale.
mm, mm,
By the way back wakati shosho yangu alikuwa,
mm,
nilikuwa maisha at least, lakini wakati alipass maisha yangu ndio yalibadilika kabisa, yakabadilika.
mm, mm.
Yakabadilika, lakini tu nilikuwa najipea moyo hata kama nilikuwa mtoto, ninaambia Mungu, wewe ndio utaniokoa na utazidi kusimama na mimi. Sasa nikawa ile maisha ya kwenda kuona
Oh, yeah. Mm,
unasimama tu hivi, hata mvua ikinyesha wewe unachungulia uone kama utaweza ingia kwa ile nyumba, lakini ukiona una la kufanya wewe unasema Mungu, hapa sasa mimi na wewe.
mm,
Mimi niko one mark or niko yani niko rada, anything can kitaweza tokea.
mm, mm. Oh, yes.
Mimi sasa mvua ikinyesha mimi naangalia naenda wapi? Naambia watu, Mungu leo naenda wapi kulala?
Mm,
Lakini Mungu hakuninyima hata siku moja mahali pa kulala.
mm,
Huyu anti yangu alinishikilia kama mtoto wake.
mm,
Alinipepa kama mtoto wake. Hakuwahi nitupa, alinishikilia kama mzazi wangu.
mm.
Kwa hiyo harakati sasa mimi nikaja nikaona maisha yamenizidi, venye maisha yamenizidi, mama akasema wacha niende kwao.
Oh, yes.
Kufika kwao sasa nilidhulumiwa. By the way nilidhulumiwa, lakini Mungu alisimama na mimi.
Mm. Oh, yes. Usife moyo, endelea tu, lakini najua ni uchungu sana, lakini utajipa moyo ndio tumalize hii show ya leo.
Bado mama akaona hapa.
Kaa kaeni.
Mama akasema tena hapa hamna amani, nitamrudisha tu sasa niende ning'ang'ane na yeye, nione nitakaa na yeye aje.
Mm, mm,
Nikarudi home. Kurudi home bado tena kwa ile mchi yenye nilikuwa naenda nalala na nakaa huko kama mtoto wao, lakini tu hata kama nilikuwa nafanya kazi nafanya tu bora nipate mahali pa kuishi.
mm,
Sasa nikarudi tena nyumbani.
mm,
Kurudi nyumbani sasa nikakuja nikaanza kugonjeka, lakini unaona ile wakati mama anafanya kibarua, mi sasa kwa ile mchi yenye nilikuwa naishi ndio sasa walikuwa msaada wangu.
mm, mm,
Mi nikakuwa mgonjwa, kifua ikanishika kuchuya ile baridi nilikuwa naenda naingia ndani ya chai nalala, kifua ikakuja ikanishika.
mm,
Yenye kifua ilinishika hii mchi mwenye mahali nilikuwa walinitafutia tu madawa nikapona.
mm,
By the way, nikiwa huko nikiendelea kulala, hiyo time kulikuwa na nyumba ya nyasi.
mm,
Nikifika usiku usiku wa manane, kumbe mimi nilisahau kuzima taa mahali ile room yenye nilikuwa nimelala, lakini tulikuwa tunalala na wasichana wenzangu.
mm, Mm.
Mi nikafuruta ile taa, taa ikaniangukia.
Mm. Mm.
Lakini Mungu ya amani, sikuungua.
Mm.
Mimi nilijichomoa tu kwa moto, nikakalia kitanda ingine.
Oh yeah. Mm.
Sasa wengine kitu inawaamusha ni choto tu, sikuwa na ile nguvu ya hata kuongea niongee. Naona ukiwa ile maisha ya kuhangaika, yani uko, yani ile maisha ingine uko na uoga kila saa.
Mm.
Sikuwaamusha.
Oh yeah.
Sasa nikasema tumeungua sasa, Mungu wewe ndio unajua. Hawa ndio wanaamuka wanapiga mayowe, hey, tusaidie, tukasaidiwa tukatoka. Hata sasa hapo nikakuja jibu nikapona hiyo familia hiyo hiyo mahali nilikuwa naishi.
Mm. Mm.
Nikienda kwa nyumba kwetu leo, wacha nijaribu niende angalau hata mama anipe hata food nikule.
Mm. Mm.
Nikifika huko ananiuliza, kwani uko na shida gani hapa? Uko na shida gani?
Mm.
Mi tu najikokota nasema baba, wewe ni babangu.
Pole sana. Mm.
Sasa mkinifanya hivi nitaenda wapi haki?
Mm. Mm.
Ananiambia nimekataa.
Oh yes. Mm.
Siku moja sasa mimi tena nimetoka tena, mama ameenda kibarua akaniacha kwa nyumba.
Mm.
Nikasema tu sasa tutapambana. Nitapambana na hali yangu kama mama ameenda. Sikujua, sikuwa nataka mama atoka aniache. Nilikuwa nataka mama akitoka tunaenda na yeye.
Oh yeah.
Vile shosho alikuwa anafanya, akitoka anaenda kuokota, mimi tunaandamana. Akienda mahali popote mimi niko nyuma yake.
Mm.
Juu akiniacha nyuma nitafanyiwa kitu mbaya.
Mm. Mm.
Mama kwenye alienda, mzaa alienda akajificha kwa kahawa. Unaona hizi makahawa venye zina grow zinakuwa miti kubwa kubwa, akajificha nyuma yake. Sasa mi nakuja mbio mbio nikapata mzaa amesimama na ile mti yenye inachukuanga miba iko na nini mbili, alo mbili hivi.
Mm. Mm.
Sasa ile anaenda kunitunga, sasa ile anaenda kunidunga ile gesima.
Yes. Eh, Kikuyu anasema yes.
Sasa ile anaenda kunidunga ile gesima hivi, akaanguka kwenda nyuma, nami nikaanguka kwenda mbele, lakini nikaamuka nikikimbia nikianguka.
Mm. Mm.
Nikasema Mungu asante, maana umeniokoa.
Mm.
Akaniokoa, hiyo tena ikapita.
Mm. Kwa hivyo ni kumaanisha baba alikuwa anataka kupewa maisha huko.
Maisha yakazidi, akanisidia. Hapana, hakuwa anataka nikae huko. By the way, alikuwa niende kutafuta babangu, niende nitafute babangu mzazi, niende huko.
Mm. Mm.
So mi nikasema kitu sasa nitafanya.
Mm.
Mama akasema sasa, wewe mtoto wangu, kitu utafanya utakaa ukivumilia. Sasa wakati mama yako niko na raha, mama akitoka we hata saa ingine ataweza nikosesha mama akiwa hapo.
Mm.
Nikienda kusoma anapasua taa, anaipiga taa, anapasuka, anasema nani alikwambia usome hapa kwangu?
Mm. Mm.
By the way, siku shule juu ya hiyo. Nikasema Mungu, sasa hiyo shule wacha ikae. Mi nikatoka hapo, msamaria mwema akakuja, alikuwa anapita, alikuwa anatafuta mtoto.
Mm.
Huyu mama kwake ni huku Nyangina, hakuwa relative, hatuna relationship nyingine na yeye, si wa familia.
Mm. Ndio.
Akapita juu ya ile mateso, anatafuta wa kukaa na yeye.
Mm. Ndio.
Mi nikasema naenda.
Mm.
Kufika huko mi nilikuwa kama mtumwa, lakini sikufikiria ile utumwa.
Mm.
Nilikuwa na moyo, Mungu siku moja utanitoa kwa huu utumwa.
Mm. Mm.
Yeye akanichukua shule, mi nikaenda. Nilikuwa nasoma St. Joseph's Nyabururu, nikasoma huko by the way, na hiyo maisha ngumu, naona mahali huko si wa kwenu venye wataweza kukuchukua, lakini wewe sasa unafanya kama mtu mwenye uoni, bora upate maisha, utulie, akili itulie, upate ya kukula na uende shule, unataka kusoma.
Mm. Mm. Ndio. Yes.
Mimi sasa nikakaa hapo, nikakaa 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 nikaenda class 8.
Mm.
Venye nilienda class 8 sasa nikaona mtu huyu mama amenisaidia yake yote.
Mm.
Sasa na hii secondary nitaenda wapi? Mi sasa nikakuja nikamwambia nimechoka hii maisha ya kazi, nafanya kazi kutoka asubuhi, Saturday nafanya kutoka asubuhi mpaka saa 10.
Mm. Mm.
Mi wacha niende nyumbani juu nimechoka, acha niende ning'ang'ane na ile maisha yangu ya kukimbishwa.
Mm.
Nimechoka na kazi.
Mm.
Nikitoka shule Nyasi nipalilie, nikitoka shule ng'ombe nikatie nyasi, nitayarishe nini wanakula, nitaishe asubuhi niamke nitayarishe mtoto anaenda shule, ndio na mimi nitoke niende.
Mm.
Lakini sikuona hayo ni maisha.
Mm.
Nilisema mimi niwe na uhai na niwe na maisha. Lakini baadaye mwisho wa siku nilikuja nikachoka, nikasema wacha tena nirudi ile maisha.
Mm.
Kurudi home, maisha tena ni yale yale.
Mm. Kabla hujaendelea mbele, ningependa kuuliza Edna, wakati ulirudi nyumbani sasa, huu wakati ulikuwa na miaka ngapi?
Sasa I think sasa hapo niko na like 13 years.
13 years. Hivyo ulikuwa darasa la saba ama nane?
8 ndio niko ninaelekea class 8. Sasa nikakuja nyumbani tena nikachukuliwa shule ingine juu ya shida fulani ilinipata. Sasa mimi nikamwambia narudi home, so nikarudi home.
Mm.
Vile nilirudi home, maisha ni yale yale, lakini nikasema round hii, this time round sipanduki wala sing'oki ng'o, hapa sasa ndio nitakufia.
Mm. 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 Mm.
Ah, wapi mtu wangu, maisha yakazidi. Sasa kuona hiyo maisha yamezidi tena, nikajiuliza kwa ndoa sasa.
Mm.
Ndoa nayo ikanikalia.
Mm. Kwa hivyo
Nilikuwa naishi ile maisha mpaka ukikosewa.
ulikaa nyumbani kwenu for how long?
I think nilikaa like 2 years tena ndio nikaoleka sasa.
2 years. Kwa hivyo ulifika form, which form?
Isaka, story ni mrefu.
Mm. Unaweza tu endelea kwa sababu tuko na wakati bado.
Hiyo form hata yani ni hiyo form wakati sasa nilikuwa nataka kuchukuliwa.
Mm.
Sasa ugonjwa ikaingia, ugonjwa ikanikalia,
Mm. Pole.
lakini Mungu ni mwema. Kwa hayo yote Mungu ni mwema.
Mm. Mm.
Kwa ile maisha yoyote mtu anapitia, anafaa kujipea moyo. Na wanasemanga mtu ukiwa na nyota mdogo, maadui zako wanataka kutamani kukunyang'anya ile nyota yako, lakini Mungu anasimama na wewe, anakutetea yake yote.
Mm. Oh yes. Mm.
Bado utakuja kukaa kwa ile mchi, hata kama walinikataa. Saa hii mimi Mungu ametenda miujiza, Mungu amebadilisha maisha yangu.
Mm. Mm.
Siko mahali nilikuwa, saa hii niko kiwango ingine, narudishia Mungu ni asante.
Yeah. Mm.
Kitu sasa mimi nitaambia watu like wanaume sasa, niseme wanaume, kama umeoa mwanamke mwenye ako na mtoto, penda mamake, penda na yule mtoto umemuona yeye. Kwa yule mtoto ataweza kuwa baraka kuliko wale wako wenye umezaa.
Mm.
Wale watoto wanakuwa hata clever shule kuliko hata wale wako wenye umezaa kutoka kwa tumbo yako wewe mwanaume.
Mm. Mm.
Usiwahi kosea mtoto eti huyu mtoto si damu yangu.
Mm.
Ufalme wa mbinguni hauna mtoto mwenye ako damu yako na mwenye ako na damu yako.
Yes.
Ufalme wa mbinguni tuko hatuna umaskini, hatuna maskini, hatuna tajiri, hatuna mtoto wa damu yako na si wa damu yako. Tuko kitu kimoja.
Mm. Kimoja. Mm.
Jaribu kufanyia yule mtoto mwenye umeleta kwa familia yako, maybe atakuwa baraka na hawa wako juu ya kufanyia yule mtoto vizuri, na hawa wako wapate ile nyota yake.
Mm.
Mungu awabariki na wao wamfanane.
Mm. Yes.
Kurudi kwa maandiko, maandiko ilikuwa inanipea moyo. Zaburi 121 inasema, nitayainua macho yangu wapi? Nitazame milima, kwani msaada wangu utatoka wapi?
Mm.
Msaada wangu hautoki kwa mwanadamu, ila msaada wangu ulitoka kwa Mungu kwa ile maisha magumu.
Mm.
Mungu alisimama na mimi kwa ile kilio chote nililia, Mungu akanitetea, akanipigania.
Yes. Mm.
Maadui zangu saa hii wanaona hivi, wanaona kama kalenda imechange.
Mm.
Mungu akiamua kubadilisha kalenda, hakuna mwanadamu tena ataweka kalenda ingine.
Mm.
Jua huyo ni Mungu anabadilisha.
Ndio.
Mi by the way, hata kama Walikosea, mimi niliwasamea kutoka hapa chini mpaka huko juu mbinguni, na hakuna siku nitamuweka kwa moyo.
Oh yes. Mm.
Yeye ni msasi. Kwa ile harakati alikuwa ananifanyia, alinibariki.
Mm. Mm.
Alifikiria amenifanyia vibaya, lakini alibariki mimi.
Mm.
Saa hii niko kiwango ingine na ninaendelea, Mungu anaendelea kunipandisha viwango kutoka kingine hadi kiwango ingine kila siku.
Mm. Oh, yeah. Mm.
Na dunia nikisema Mungu ni mwema. Wale wenye wako nje, wale watoto wako nje wako kama mimi Edina, waige mfano wangu, wasimame kwa Mungu.
Amen. Mm.
Mungu ndiye chipu. Mimi nilijua kwamba nikiwa kitoto kidogo nilijua kuita Mungu nikisema Mungu nisaidie, Mungu nitetee kwa maisha ambayo napitia, sikuli chakula.
Mm. Mm. Mm.
Ukipata mtu kuachia na kupiga, toka wewe, si kwa damu yetu, toka.
Mm.
By the way, wale wote Isaka walinikosea.
Mm.
Anjena kuja nisaidie kitu hapa. Kwa wale watu wote waliniswahili. Kwa wale watu wote Isaka walinikosea, hakuna hata mmoja akona mtoto.
Mm.
Na hakuna mtu hata mmoja hakuwahi kuoa bibi mwenye ana mtoto.
Mm.
Mungu si Asumani, Mungu si mwanadamu, Mungu ni Mungu na anaitwa Mungu.
Mm. Mm. Oh, yeah.
By the way, Mungu amefanya jambo yenye sikuwa natarajia itakuja kufanyika kwa maisha yangu.
Mm.
Leo hii niko kwa maisha ingine, nitaweza saidia maskini, nitaweza saidia mtoto mwenye ako kama mimi.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa ile maisha mbaya yenye tunapitia.
Mm. Mm. Ndiyo.
So watoto kama mimi, watu kama mimi, wajipee moyo na kusema kwa ile maisha yote wanapitia wasikufe moyo, wajipee moyo, wasonge mbele.
Mm.
Mungu ako na jibu.
Mm. Mm.
Watu wanataka kukufanya ile nyota yako, lakini Mungu naye anasimama na wewe.
Mm.
Mungu akisimama na wewe, hakuna siku mwanadamu atakuona. Mungu anakuficha chini ya mabawa yake, unaendelea na maisha.
Mm. Ndio.
Msaada wetu si mwanadamu, msaada wetu si kwa kwenda huko utafute pesa uende uchuuze.
Mm.
Sasa ningekuwa yule mtoto mbaya, ningeenda nichuuze juu nimepitia maisha mbaya, niende niingie kwa hizi nyumba kubwa nianze kudansi huko, ndio sasa nipate maisha juu sasa nimekataliwa.
Mm.
Lakini Mungu naye hakunipea ile nafasi ya kwenda kuingia kwa hizo nyumba. Alinipa ile akili ya kusema Mungu nisaidie, unitoe kwa hii situation yenye niko.
Mm.
Kwa ile kudhulumiwa kwote, leo hii tunasema Mungu ni mwema.
Mm. Oh, yes.
Mimi nilijiita mpaka Yefta nikasema mimi Edina ni Yefta. Yefta alikataliwa na ndugu zake, wakamfukuza kutoka kwao, wakamwambia aende.
Mm. Ndio.
Mwisho wa siku walitafuta Yefta.
Mm.
Venye walitafuta Yefta, alikuwa omoruoti kwa ile kwa Yuda huko.
Mm.
Sasa na mimi hipo siku
Mm.
wataninamia. Yusufu aliuzwa kwenda nchi ya Misri na ndugu zake wakamkataa, lakini Mungu naye ni nani?
Mm. Oh, yes. Mm.
Ona, walienda kuinamia Yusufu. Yusufu bado alikuwa msaada kwao. Kama wangemuua angekuwa msaada kwao, lakini Mungu akamshikilia na ile ndoto zake alikuwa anaota.
Mm.
Mungu akasimama na Yusufu
Mm.
hadi Yusufu akakuwa nini? Chukua.
Akakuwa ni gavana wa Misri. Mm.
Okay. Sasa nami naamini siku moja nitakuwa sasa Yusuf. Maadui zangu wameanza ku Mungu si Asumani.
Yes. Mm.
Anayekataliwa Mungu anainua.
Mm.
Anakupepa na mkono wake mmoja hivi. Ukiona umeingia kwa shimo, lakini Mungu yeye anakushikilia, anakutoa kwa ile shimo.
Mm. Oh, yes.
Anatembea na wewe juu. Mungu ni mwema.
Mm. Amen.
Nimeyapitia kwa
So ningependa tu kwa sababu ya wakati pia ungependa tu kumwambia aje yule ambaye kidogo leo hii ni msichana ambaye angependa tu kwa sababu wewe kuna njia fulani maisha.
lakini
Ungependa tu kumwambia hakuwezaje kujizuia na kufanya unajua kuna watu ambao wakiteswa kwa njia hii anaweza akaua mtu, akamdunga kisu, hata yeye mwenyewe akajitoa uhai. Unaweza ukampea advice gani leo?
Mi kitu kenye naweza wa advise mtu siteki, yani usichukue kitu chochote kujifanyia ama uchue ama upepe kisu uwe mtu.
Yeah.
Hapana, hiyo sio solution. Solution ni kwenda chini ya goti lako, ufe kama shujaa, useme Mungu, kama ilikuwa hivi, wacha basi iendelee kuwa nami hivi, lakini kama hii kuwa hivi, Mungu badilisha.
Ndio.
Mungu anabadilisha. Haya, kitu kingine naweza waambia, adui yako msamee na muombee mazuri, usimuombee mabaya, muombee mazuri mahali yako.
Ndio.
Baadaye anakuja kukupigia goti kuomba msamaha, anakuambia nilikukosea, nisamee. Wasichukue ile nini yoyote kusema ama aende kwa paa, aende kudansi ama afanye nini, ama si sasa kama mimi Edina ndoa ilinishinda niende kudansi nianze. Hapana, niko kwa Mungu na ninaamini ipo siku, ipo siku yote itatendeka na itakuwa sawa.
Yes. Alright. Naona kwamba wakati umekimbia kabisa na ni kumaanisha kwamba tutaweza kuachia hapo kwa leo ili kwamba tukaweze kuendeleza ama kuendelesha mahojiano haya siku ambayo itakuja hapo kesho, sababu wakati umetoka kabisa, lakini najua kuna mtu ambaye kesho tutakuwa na part 2 kwa wale ambao najua mko pale, ama vipi? Si utapokuwa na wakati Edna, ili kwamba uweze kuongelea kuhusu part 2. Najua story yako ni refu, hatujaimaliza hapo, tumemaliza kwa ushauri.
Hiyo ilikuwa tu kionjo, kitu nitawaambia kesho, niko na nyingi. Kesho nitawaambia.
Alright. Kesho kwa sababu ni Sunday, utawapea pia wapea verses about the same, so we jitayarishe jitayarishe nao ili kwamba uweze kuwapea zaidi. Lakini kwa leo acha tufikie hapa, na ningependa tu uweze kutuombea so that by tomorrow tukikuja tena tutaendelea kuanzia pale.
Oh, yeah. Acha basi niombe. Mimi ninatuombe. Mtakatifu Baba uishiye mbinguni, tumekusema ni asante jioni ya leo, tukisema ni asante maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Umetutoa mbali Ebeneza na umetufikisha mbali. Asante Mungu kwa uwepo wako, asante kwa neema yako. Asante Mungu maana umekuwa nasi tangu tulianza hii mahojiano hadi saa hii Mungu. Asante maana wewe ni Mungu. Asante maana wewe ni Ebeneza. Wacha sifa na utukufu usikurudie. Wewe unayeinua aliye chini ukamweka juu, Mungu wa Israeli. Wacha sifa na utukufu usikurudie. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ulioangikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu, endelea kututetea na kutuinua usiku na mchana. Usituache kama mayatima Baba, tusingire na damu yako iliyomwagika msalabani. Tunajua ibilisi ana zake, lakini Mungu wewe ni mkuu. Tunajua Baba utaenda kututetea. Mungu, nimekabidhi TV yetu kwa mikononi mwako nikisema Mungu utazidi kuionekania Mungu wa Israeli, na utazidi kuonekania hawa watangazaji wetu Mungu, ili waendelee vizuri Mungu, wapate nguvu ili wanapotembea kutafuta maneno, wakitafuta watu kama mimi, Mungu uwatie nguvu na uwaonekanie, usiwaache Mungu, uwashikilie. Wewe ni Mungu unayeshikilia. Najua Baba utatenda na ninajua Baba umetenda. Ni katika jina safi nimeomba hata na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Thank you so much kwa wakati wako Edina, lakini kesho tena tutakuwa hapa so that tuweze kuendelea na hiyo story nzima. Najua kwamba kuna watu pia wanaendelea kutuangalia siku hii ya leo. Kumbuka kwamba kesho tutakuwa pale live kwa kanisa pale eneo la Kenena District pale. Kwa hivyo wale ambao mko katika eneo hilo, tukaribisha sana. Tutakuja watu ambao hatupendi kukula sukuma, tutapikiwa nyama. Edna ni bila huko hapo karibu, so kwa wale wote ambao kesho tutakuja kanisani kwenu, kesho tutakuwa I'm very kuja kwenu kabisa.
Then, hey, I'm very
So thank you I mean, Edina, thank you for your time. May God bless you so much. Goodbye for now. Naitwa Papa Isaac Lana na yule ambaye amekuwa hapa kwenye studio siku ya leo anaitwa Edina Mora. Good night and have a blessed, blessed night.